Alikuja kwa kina Rachel Otuoma. Otuoma mbona alimkataa? Hey, she's a bad woman. You think I'm scared kusema she's a bad woman?
Nilikatazwa na unadhani mtafanya niseme vitu zenye sitaki kusema guys.
She's a bad woman. No, kwa koti.
Funguka.
Boscan alikuwa sijui ya nani ya Nyakwar.
Msifanye niseme vitu zenye sitaki kusema.
Piga boxer za Nyakwar picha alikuwa anapeleka wapi?
Msiseme venye vitu sitaki kusema kwa Otuoma please.
Hizo boxer za Nyakwar alikuwa anapeleka wapi? The same Cindy mnaita bosi wenu, the same sema ati alikuwa amebeba Otuoma.
I don't want someone to use something against me. Please.
Ati na Otuoma sio kafanya nini ya mwisho. Cindy was not there. I was the driver. Hakuna mahali alishika Otuoma. Hii sijui nini nini Otuoma sijui. She was not there. I was the driver that day. Na mwenye alishika Otuoma ni sister ya Rachel.
Hey! Hey!
Kwenda huko.
Hanna Benta!
Hapa nini?
Hanna Benta nadanganya. Hebu mute hiyo. Mute.
Otuoma na unakuja.
Mute hiyo guys, mute. Boscan, nilienda kwa Otuoma. Nilienda kwa Otuoma.
Hanna Benta ndo moment.
Hata kuona Otuoma walikataa nisiende kuona Otuoma. Bansi kwanza alikimbia. Hataki kubeba hata Otuoma. Nikabeba Otuoma nyuma ati sikushika Otuoma.
Cindy, Anabenta Hanna Benta aliona Otuoma siku ya kwanza, Otuoma akaenda zake.
Sikushika Otuoma mimi. He.
Hanna Benta swara wewe mchawi. Hanna Benta ndio mchawi, Cindy asikuambie kitu. Huyo ni kachawi kabin kachawi kako na roho chafu. Kaliona Otuoma siku moja. Otuoma akaenda Sayuni. Hata mimi sijaenda birthday yake, mchawi wewe ndo mchawi Hanna Benta. Kwenda huko. Twende nalo Cindy.
Ati hata sikushika Otuoma. Hey God. Guys, mambo na Otuoma sitaki kusema. Wacha tucharazane na huyu mbilikimo. Huyu mtu ako na rashes kwa kili filter imemuosha. Huyu msichana anavaanga pampers kwa matako. Akituonyesha tu ako na matako. Me I'm proud of my matako. Acha tucharazane tu na huyu msichana mwenye anavaanga zile vitu zinanunuliwa. Kwa nini? Hanna Benta matako yake ni flat. Hanna Benta huku ukimwona in real life, makeup. Hanna Benta akitoa makeup anakaa shosho. Dayumuti. Hanna Benta ni mfupi kama kikombe ya shemeji. Kama kikombe ya shemeji. Ho. I'm better and beautiful than you. And you are old.
Na si uongo, Hanna Benta utafika menopause. Kwenda huko wewe Hanna Benta, mwizi ulibia wanaume wa Amerika pesa hapo ukiwadanganya mapenzi, unakuja kututishia maisha hapa. Kwenda na CX5 yako bloody fucking. Kwanza Hanna Benta kwanza
Ananionyesha CS5 na hata kuwa wana nyumba, wana nyumba.
ana akwende huko kwanza anatusengenya na mama yake.
Hawana hata nyumba guys. Hawana, mama yake hana hata nyumba ya kukaa. Alafu anaita gari yangu kaduda.
Akukaa aende huko na hizo manyumba na vitu hizo marenta amelipiwa huko Kilimani na wanaume wamemweka, wamemnunulia mafriji.
Hanna Benta usisahau niko na shamba 3 acres. Nimenunua, nimefence.
Eh, hebu mwambie akwende bloody fucking asimame kwa mvua nini?
Mimi sina mafriji kubwa kubwa kwa nyumba na manini. Si achievement baby. Usisahau niko na 3 acres plot of land. Niko nayo. Wewe unakuja kuturingia CX5. Gari, hey God. Hata huna akili. We ni Mkikuyu Mkisii. Ndio maana unapenda Wakisii.
Ati usikuje birthday yangu, kwani birthday yako ni birthday ya Yesu? Kwenda huko Hanna Benta.
Kwanza mi nilimblock. Jana kuniambia nitie mkundu.
Eh, akwende na wale sini baadaye nilikuwa nakuja kukwambia usikanyage kwa hiyo birthday.
Nilimblock mpaka WhatsApp.
Kwani ni birthday ya Yesu?
Ah, hata Nyakwara ameniambia nisikanyage, nikikanyaga hiyo basi nitakuwa walai akufukuzai akuambii toka.
Ama ni birthday ngapi tutaattend hii mwaka? Aishie huko.
Akufukuzai akuambii toka. Reactions utaona. Kama hakuwa anataka kuniinvite birthday, angeniambia anitaki venye Marylinda hakuwa ananitaka.
Cindy, hata by the way Cindy, ungepeleka gift ya 10K huko, hiyo 10K ndo kule nyama choma tu ama tuje tukalewe Cindy.
Niende nao sherehe.
Eh, twende sherehe kwanza hiyo siku Cindy, mimi na wewe tunatoka tunaenda sherehe, waone ati sisi tumenini sana.
Tutaenda guys, hiyo pesa nilikuwa nampelekea nitaenda nao ni promote by ya Nyakwar.
Ah,
Nikunywe huko. Nipatie Nyakwar rafiki yangu hiyo pesa kule. Niende ni promote bar yake nikunywe. Gima Evans oseng'oto ni.
Kanajionanga ka, a, Anabenta ujionanga mtamu na venye ni mshake.
Hiyo ungekata aibu. Si una inboxingi watu, una seduce mpaka watu kwa inbox. Si uliseduce Evans?
Mshamba, imagine mpaka magifters.
Evans alikuwa anakugift. Si ulikuwa una seduce Evans mpaka akakutomba juu ya gift.
Ah, ah, sino nakwambia nakwambia hata gifters wa Tizian.
Juu ya gift ya TikTok.
Si Anabenta alikuwa anawaambia sasa kwa gift Tizian. Anaweza leta Tizian hapa. Anabia gifters wa Tizian, si Anabenta alikuwa anawaseduce. Ataenda ndo gift wange peke yake. Anabenta mwi kwenda huko roho chafu roho kamchawi. Ulio Otuoma.